Nimekuja hapa kwako, najua hujawahi kuiona hii sura kabisa. Nimekuja hapa kwako, nina mazungumzo na wewe. Watoto wako wawili walipanga katika nyumba yangu, nikawapokea na kuwapangisha. Mama Mzungu sina hiana kabisa na mtu. Nikawaleta katika nyumba yangu, nikawapatia sehemu ya kukaa. Lakini siku ambayo wameondoka, kila mtu aliondoka kama alianza, sikumwona ule mwanaume, alafu nikaja akapotea na mwanamke. Wanadaiwa kodi ya miezi miwili, hawakulipa hata senti 5. Nimekuja kuchukua jasho langu kwa sababu ile nyumba ni ya kwangu. Ni mimi ambaye nimejenga ile nyumba ili iweze kunisaidia mimi pamoja na familia yangu. Ndio maana leo nimekuja hapa kwako. Nimejaribu kugonga hilo geti kila wakati, lakini hakuna anayenifungulia, nafukuzwa tu. Leo nashukuru Mungu hata nimepata kukuona mama mtu mzima ambaye uko huku ndani.
Hata umesema kuna mtu alipanga nyumbani kwako. Mtu alipanga nyumbani kwako. Kuna nyumba ya kupanga. Yaani akaacha ile pangalo akaenda akapanga nyumbani kwako. Usitake kuniambia ni Pili. Kwa sababu Pili ninavyomjua hawezi kupanga. Pili hawezi kutoka hapa nyumbani. Na huyo Peter ambaye tukasema kidogo hata alipanga. Peter aliondoka kitambo. Baba yake alimpeleka Ulaya akafanya kazi nyingine. Hawezi kupanga. Una nyumba, hiyo nyumba ikoje? Ni bungalow kama ilivyo hii? Kwa sababu nikiangalia hakuna mtu mwenye bungalow. Hiyo nyumba alipanga wapi? Samahani kwa kukuambia hivyo, kwa sababu mimi nyumba chafu chafu huwaga mtu hawezi kwenda kupanga. Hata wewe naogopa, unaweza ukawa umekuja na kunguni katika hivyo viti vyangu. Ulipiga pasi nguo zako, ulihakikisha umenyosha hayo maguo kabla hujakaa hapo.
Eti mama unasema? He, he, he. Mama Mzungu ana nyumba. Hata kama nyumba inalipiwa shilingi 5,000, ni nyumba na inaniingizia kipato. Hao watoto wako kuna mmoja mweusi, ha? Na huyo kijana alikuwa ni mwembamba kama mkondefu halagi. Ndio walikuja kupanga katika nyumba yangu, ni Bwana Peter na mke wake. Sasa sikiliza nikwambie, hiyo pesa yangu utaitoa. Hata kama nyumba yangu ni kidude kidogo utatoa. Mama Mzungu huwaga hakuna mtu ambaye anaweza kunirusha. Eti unasema nimekuja na kunguni. Mwanamke huna hata aibu, hauangalia hata maneno ya kuongea. Nimekuja na kunguni. Unakaa kwenye bangalo lakini una roho chafu, mchafu wa nafsi. Bangalo gani? We mwenyewe tu ni mchafu kama wengine.
Pita yupi? Pita yupi? Umekuja kuchukua pesa za bure. Hakuna mtu ambaye atakulipa hapa. Fanya uondoke, fanya utoke. Na umesema ni nani alikaa? Ni Peter. Peter gani? Mwanangu aliweza kukaa, alipata mafua, pua ikavimba namna hiyo. Alafu unasema eti una nyumba. Mama Mzungu, mama mzungu wa wapi? Njala kamsuru. Hivi wewe una akili timamu kweli? Umeweka nyumba, umeweka sehemu ambayo ni chafu ya watu wachafu kufikia. Ndio maana Peter alikimbia akarudi nyumbani kwa sababu alishindwa. Mkiwa mnajenga nyumba, muangalie nyumba mnazopangisha. Mnapangisha watu gani? Watu mnaopangisha ni matajiri. Huyo Peter ni tajiri, hajawahi kuishi maisha ya kimasikini, hajawahi kuishi kwenye kunguni, hajui mende. Nyumbani kwako kumejaa chawa, na ndio maana Pendo alivyokuja alikuja nanuka kwa sababu ya hiyo nyumba yako. Nenda kamchukue.
Naona hapa nilipokuja sio sehemu sahihi. We mama una madudu kichwani, yaani ni mtu mzima lakini una kaubongo kama kamende. Sikiliza nikwambie, hiyo pesa yangu naitaka. Mama Mzungu sijawahi kurushwa hata siku moja. Utajua utakapoitoa, lakini naitaka na sitoacha kuja hapa. Yaani nitaenda mpaka kwenye vyombo vya habari nikawaambie namna gani ambavyo mnavyosulumu masikini. Mnafikiri mama Mzungu mtamsulumu tu hivyo? Mnafikiri nitakaa kimya eti kwa sababu nakuogopa? Una bangalo, liko wapi hilo bangalo? Huna hata haya eti nikuogope? Wewe ni nani?
Ni nani? Tena usiniletee ujinga. Hiyo pesa yangu nilifanyia kazi na ndio maana nikaweza kujenga. Sio wewe unategemea mpaka ujengewe na huyo mume wako. Wewe, mimi sio wa mchezo, nitakuparua.
Ondoka, ondoka ndani ya nyumba yangu. Umesikia? Ondoka, sitaki hata kukuona tena. Fanya uondoke. Yaani umekuja unanitukana ndani ya nyumba yangu. Sikiliza nikwambie, mama mzungu, mama mzungu. Wewe ni mama mzungu gani? Mama mzungu nakaa hivyo. Umevaa sijui takataka gani huko kichwani, alafu unasema mama mzungu. Hebu fanya utoke, toka katika nyumba yangu, pumbavu. Usilete chawa na kunguni hapa tena. Siku nyingine mtu atakaye kufungulia geti itakuwa ndo mwanzo na mwisho wake kuweza kukaa katika hii nyumba. Hunijui vizuri mimi, hunijui vizuri mimi. Hii nyumba nilitokea jasho wakati inajengwa, tokea inaanza kujengwa, nilibeba tofali, nikabeba simenti, nikabeba na sege. Wewe unaweza wewe, mama mzungu, umejenga visonge vimsonge, alafu nasema umejenga nyumba. Hebu toka, toa uchafu huku nyumbani kwangu.
Aha, mtoto, eh? Naona sasa umeanza kung'aa. Sikiliza nikwambie wewe, mimi ugali najua kupika na vyakula vingine najua kupika, nitakusaidia. Halafu sikiliza nikwambie, huyu mtoto wangu anaongea sana, wala hata usijali, mimi sio mtu mbaya. Unanicheki, mimi ni kama babu yako bwana. Unafikiri naweza kufanya kitu chochote hmm? Na hako kamdomo kamekaa kubusiwa busiwa, eh? Jamani, yaani watoto wa kijijini eh? Nataka nikutoe kamba, si nilikuambia siku ile? Nataka nifungue kamba kwenye miguu yako, nikuonyeshe mji ulivyo. Mji una mataa mengi, usikae tu huku ndani eh? Usikae ndani, ukitoka utaviona vya nje, navyo ni vizuri. Mimi nitakuonyesha. Sema utakuwa usemi, utanyamaza kimya hmm? Umesikia wewe eh? Edna, umesikia? Yaani mimi nina vitu vitamu vitamu.
Unajua kupika? Wewe unajua kupika kweli? Ii? Unajua kupika? Hey, mbona sikuambiwa kama unajua kupika? Wewe si mbabu, si mbabu, mtu mzima. Mtu mzima ungetakiwa uketi pale. Mbona unakuja huku sasa? Dada akikukuta humu. Badada akikukuta unapika, alafu anifukuze kazi. Mimi ndio nimefika mjini. Hii, wacha nikwambie. Kwanza kwenye hili jumba nataka unionyeshe kila mahali ili niweze kupajua. Wanasemaga watu wa mjini huwa wanafuga misukule. Usikute humu kuna misukule. Maanake nimezunguka chumba ni kubwa, wanakaa watu wachache, wakati sisi vijijini tunakaa watu wengi, yaani wengi wengi wengi. Ni jumba kama hili, yaani tungejaa ukoo mzima. Yaani nyinyi mnakaa tu wawili na mimi mmenileta watatu. Usikute kuna misukule humu.
Msukule atoke wapi bwana eh? Huku ni mjini, chana na maisha ya kijijini. Nyewe mnakaa kwenye kachumba kadogo na mnazaliana kijijini eh? Huku mjini watu wana tutoto tumoja tuwili tutatu mwisho. Kijijini mna mpaka saba eh? Wewe sikiliza nikwambie, yaani huku mjini kuna mambo mengi. Kwani umeshangaa? Hili sio jumba, lipo lijumba, yaani unaliona mpaka mwenyewe unatikisika. Hayo sasa majumba, nataka nikakuonyeshe, nikutoe tongo tongo za kijijini, tuangushie huku hmm? Lakini sasa sikiliza nikwambie, wakati tunatoka usije ukamwambia Dija, usimwambie kwa sababu yeye huwa hapendi watu watoke kwenye nyumba yake. Tutakuwa tunaenda mimi na wewe na tutarudi kabla Dija hajaja. Hmm? Nisikilize mimi ni mtu mzima nakwambia, yaani nakwambia nitakupeleka sehemu utaramba, kuna rambaramba ni tamu.
He, mi sitaki kufukuzwa, sitaki kufukuzwa. Hi, unataka unipeleke wapi? Nimeambiwa nikaemo humu ndani. Akitaka kunitoa atanitoa mwenyewe. Wewe unataka unitoe sasa hivi unipeleke wapi? Mimi ndo nimefika kwenye mjengo hivi. Hey, jamani, kwanza nataka kasi nipige kijijini niwaambie namna gani ambapo nimekuta huku mjini. Hii, yaani huku mjini hii mnakula vizuri. Kijiji ugali mkubwa, ugali wa dagaa unaweka hapo na dagaa, sina mchuzi, mchuzi unafika mpaka kwenye kwapa.
Yaani mchuzi unavyomwagika. Hii, lakini huku mnakula tumboga tu majani, tumboga tu sita. Hey, si mnachezea pesa nyinyi. Sasa ngoja mimi nifanye kazi. Dada akija, akinikuta, hii ataongea, ataongea. Bye. Baba bye.
Ha? Mjomba, toka lini ukaenda jikoni wewe? Mjomba, hebu toka huko bwana. Toka huko bwana, anakujua bwana kula kula, toka bwana. Acha kumzongazonga mtoto wa watu. Afanye kazi zake vizuri. Halafu mjomba wewe una haya. Si nimeshakwambia ukae mbali na huyo binti wa watu. Unamzonga nini sasa? Edina huyo asije akakudanganya maneno huyo. Ana maneno mengi kama kitu gani? Hana chochote. Nakwambia tena hana chochote. Mjomba wangu, hebu kuwa na heshima basi kidogo. We jikoni umeenda kutoa nini? Basi kama ungetaka kujipikia ungemwambia binti wa watu wakae, wewe uende ukapike. Manake unaonekana jiko unalipenda sana mjomba. Mjomba bwana, mambo yako mimi yananishangaza. Kama mwenda wazimu vile. Ha!
Mke wangu, una tatizo? Mbona umebadilika mama namna hiyo? Kuna tatizo gani? Unajua, tokea siku zile uende hospitali, umekuwa unanipa majibu ambayo hayaeleweki na sijajua tatizo lako ni nini. Hebu niambie, kuwa mwazi na mimi. Unajua namna gani ambavyo Sebastian ninavyokupenda na niko tayari kukusikiliza muda na wakati wote. Mke wangu, nakupenda sana, unatakiwa ulielewe hilo, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanifanya nikakuacha mke wangu ama nikakufanyia kitu chochote kibaya. Mke wangu, wewe ni chaguo langu, sawa mama? Kwa hiyo unatakiwa uwe na uhuru na mimi kama mimi nilivyo na uhuru na wewe. Umepatwa na shida gani? Ni nini changamoto? Ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na hali kama hiyo, ili nijue namna gani ya kuweza kukusaidia mke wangu. Rosie mama.
Seba baba. Yaani kila nikikuangalia Seba baba, sielewi hata nisemeje. Sijui nimekutwa na mkosi gani. Seba baba, naona kabisa utakuja kuniacha yaani utakimbia uniache hapo. Seba, unajua nakupenda na najua unanipenda pia. Lakini majibu ya hospitali hayakuwa mazuri. Na hiyo ndo hofu yangu mpenzi wangu. Yaani majibu ya hospitali hata nilikuwa natafuta namna gani ya kuweza kukuambia mme wangu. Naanzaje kukuambia sasa wamekuta mauvimbe makubwa, wameniambia kwamba nikatoe, na pia wameniambia uwezekano wa kupata mtoto ni mdogo sana. Sasa Seba, kweli unaweza ukawa na mti ambao haukuzalishi matunda baba? Si utanikimbia tu uniache hapo. Ndio maana yani nimechanganyikiwa Seba baba, hata sijui nifanyeje.
Mke wangu, hayo majibu wala hata yasikupe presha. Hayo ni majibu ambayo umeyaona ni mara ya kwanza umepima kwenye hospitali. Una uvimbe. Watu wangapi wamekuwa na uvimbe na wametolewa, wamekuwa na uwezo wa kupata watoto? Mke wangu, nisikilize nikwambie. Rosie, wewe ni mwanamke wangu. Umesikia mama? Katika shida yoyote tutapambana mimi na wewe. Yaani muda wote unakaa nikajua labda nimekuuzi mke wangu, hadi naanza kutafuta vitu ambavyo nimekuuzi. Ni swala hilo wala lisikuumize akili. Wewe ni furaha yangu. Nataka nikuhakikishie, hata kama tusipopata watoto, kuna watoto ambao wanahitaji watu wa kuwalea. Tutawalea mimi na wewe. Kitu cha kwanza ni amani, upendo na tabasamu katika nyuso zetu.
Baba, unasema kweli? Ama tu baba unaniambia kwa sababu unataka tu niwe na furaha? Seba, unajua ni kwa kiasi gani ambacho mi nimekaa na kuwaza iko kitu? Seba mume wangu, kweli unajua mi nimebarikiwa. Hii ingekuwa ni mtu mwingine tena namwambia hivi, yaani hata asingeongea na mimi, yaani angenivutia mdomo, angeninunia. Seba baba, Seba, kama tuko pamoja kwenye hili na kuhakikishia baba nitapambana. Yaani huwezi amini, hata dukani kwenyewe
Ogopa kwenda. Sijaweza kwenda. Napata wapi hizo nguvu Seba? Kila nikikumbuka maneno ya daktari, yaani napata unyong'onyefu. Moyo unanyong'onyea. Natamani hata nianguke hapo. Lakini Seba umenitia moyo hivi. Baba, yaani Mungu anipe nini? Gunia la chumvi? Hapana, ni mume kama Seba. Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda yani mpaka hata kiama kije. Baba.
Kwani mimi nilishawahi kukudanganya kitu mke wangu? Kila ninachoongea kwako niko serious. Haya, haujala juzi, ujala vizuri, jana ujala vizuri. Leo twende tukapike, tunakula wote. Duka leo duka tutaenda kesho. Mambo ya pesa pesa na wewe na pesa pesa na wewe, hapana. Tutapanga mkakati, tutaangalia hospitali nzuri ya kwenda ili tujue ni wapi tunaanzia. Tuchukue tena vipimo, ikiwa ndo hivyo tujue ni wapi tunaanzia. Mke wangu, upaswi kuwaza mwenyewe, uko na mimi mpenzi wako, la azizi wako, Seba wako, eh? Unapata hofu ya nini? We ndo malkia wangu, we ndo kila kitu katika maisha yangu. Upaswi hata kuwaza peke yako. Unakaje unawaza peke yako wakati mimi niko hapa, eh? Dictionary yako. Twende basi la azizi, leo nakupikia mwenyewe, nataka ule ushibe, alafu maneno mengine tutaongea baadaye.
Asante baba. Asante sana.